Aliiweka amo mali, heshima na utajiri. Tumwaka kia naambia sasa ningi mulikirimba 5000 itaisha mu février. Nikamwambia tutapokeanga 700,000, nikamwambia make kwa miezi 6 juu nione 700,000. Nikamwambia bana, sio type yangu. Mimi inanibidi masaa 6 ndio nione zile, sio miezi. Na zile saa wakati mwingine ni za mingi. Ambia voisin huyu anielewa juu ya viko mumie, haiko ndio vinakuwa wewe. Ndoa inakufa pale kwenye uko na ya mingi mwe, kisha ukaoa mwenye yeye hana amo kitu. Njo incompatibilité. Njo incompatibilité. Soko naongea ma projet asem, na wewe baba unaona jitiatia tu, tumalize kwa hii marda. Tukaezi elewa. Niko sawa vile vyako vinaenda huku na vyake. Ukiwa na vitu kwenye nafsi yako ambao ni utajiri, mali na heshima, ukaongozewa na pastere mwe hana kitu mwe, ni vita kila leo. Ukiwa na vitu kwenye nafsi yako ukakosa watu wa kuvipa kampani, sikia, unaweza fikiri wewe ule, kumbe entourage ilikuzunguruka njo ilikuaminisha ile faiblesse, lakini haukukua vile. Hange na watu uliokutana nao. Unaweza fikiria Wanda huko wa makongoza hii makorale hapa, kumi pechuko Israel Mbonyi meshina, tunakuzunguruka tunakuachia mama pambazuko na unaamini vile. Kuna tai egle ilitotola vitoto vyake mumakuku, afu vile vitoto vikakomala na makuku, lakini kila mara tai ilikuwa inapita pale, ilikuwa inamwambia nyie mko makuku nini mataa, afu zinaambia zile kuku, mbona asi hatukwe sawa? Zinaambia tumezaliwa siku hii mama huyu si wote hakuna tena. Ile tai tena inapita inaambia nyie hamkuwaki makuku. Zinaambia wenzetu, mbona huyu anapita tuambia tu kwenye se kujitiatia. Utafaa nini ya wengine hawakufaaka? Zinabakia pale. Tena Ezra kaendelea kupita kuwaambia, bakawaambia wenzao tutapima tuone. Mungu tu akupatie siku ya kupima. Wewe ni kitu kingine, wewe ni namba kingine, trust me. Mimi nakwambia pima. So zilipima zikaruka, zikapiga kiwango, zikapanda, zikafika kiwango, zikaenda. So zilifika hivi, zikasema tunarejelea miaka ya kulipitisha karibia. Mlituaminisha sisi wanako, kumbe sisi ni watu wakubwa. Ile haki ni Yesu anakwambia kwenye nafsi yako kuna vitu, usiitike dunia ikuaminisha vile, usiitike. Piga makofi ya vile kama unanielewa. Ogopa sana. Kiana natoa sana, mbona hela zao kiana steshia humu, lakini wenda kwenye nafsi yake kuna utajiri, kuna vitu anaelewa. Sema amina. Hatuko sawa, lakini wanaotupa kampani wanaweza tuaminisha sisi ni makuku, na wanakuwa kwambia achana na vile wenzenu waliendaka na wengine walitoka hapa, wako kende wako zonga, si tuko twetu hapa, mienzi yetu ndio sporo yetu, tukilamuka ni mupokero na Yesu ni Bwana. Shindwa mfululizo. Sijui kama niendelee kidogo wala niishie hapa. Tunaalike amene ya kushuhudia jirani yako. Hatuko sawa, hatuko sawa na hatufanani, sababu vyenye biko manafsi Njo vinapishana. Hata watu wanakuzunguruka hai. Merci Saint-Esprit. Hata maprobleme zinakuzunguruka, nisikilize. Hata maprobleme zinakuzunguruka zisikufanye ujisahau. Jackson, zisikufanye ujisahau kama weye ni nani. Malgré si vinakatala, lakini kumbuka kuna nafsi yako kuna kuwa nini? Bile vya unarevaka njo weye. Kuna mtu ndoto zake ni za makosere kubwa kubwa, ndoto zake ni za kusafirisha wawili, yaani anashika sasa vile anaweza hata gharamia mkutano ye peke. Bale njo niko naongea nao. Unafikiri watu wote ndio wanaikala hapa sawa? Kama iko naikala miko nasema hizi tala ziyatosha. Ifupa na kumazabao tuongeze kitu fulani. Ye anasikia sasa vile anaweza mekwa kugusa sasa. Usishangale kuona bia unasikiaka ndani yako haiko njo vyenye unaishi nje, lakini usisahau wewe ni nani. Ambia jirani usijisahau malgré uko unapitia mavitu haya.